Fungua kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo 20:14. Kitabu cha Ufunuo 20:14.
Tunasoma katika jina la Yesu. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Amen.
Amen. Kaa chini ukishangilia neno la Bwana. Piga makofi vizuri kwa ajili ya neno la Bwana. Tulikuwa siku ya ine, tulikuwa na somo yenye ilikuwa nasema kukomaa, na leo Mungu ametupatia somo lingine tutakalo liendelesha saa hii. Somo inasema hukumu ya Mungu kwa mwanadamu. Ndio somo yetu, andika vizuri, hukumu ya Mungu kwa mwanadamu. Mungu atahukumu mwanadamu kwa njia nyingi sana, na Mungu atakuhukumu kwa vile unavyovijua. Na hukumu ni nyingi, mimi sitaweza kuzifundisha zote, ndafundisha zile zenye Roho Mtakatifu amenipea, kwa sababu zingine umekwisha kufundishwa, na kuonesha hukumu ine itakayofanya mwanadamu anahukumiwa. Na hizi ine nitakazozitaja haimaanishi ya kwamba zote zile, najua zingine umeshafundishwa na zingine unajua. Sasa hapa ni kuongeza ongeza tu ili Mungu apate kutusaidia. Hukumu ni nini? Hukumu ni matokeo ya kusambishwa, alafu mtu anajikuta amekosa. Sasa wanaweza kutoa hukumu. Hukumu ya kwanza tutakayoizungumzia ni hukumu ya maneno ya vinywa vyetu. Ile itakuwa hukumu ya kwanza. Ya pili tutakayoyazungumzia ni maneno ya watu juu ya maisha yako, na ingine tutakayoyazungumzia ni zamiri zako. Na tutaanza na maneno ya watu juu ya maisha yako. Hukumu ya kwanza tutakayozungumzia ni maneno ya watu juu ya maisha yako, vile watu wanavyoongea juu yako. Kuna watu wanafananisha na kuna wengine wanasema kweli. Kuna watu walisingiziwa maneno mpaka wakakimbia kanisa, na wengine wakajinyonga. Mtu anaweza kuwa mrembo, mtu anaweza kuwa hana shida yoyote, kwa sababu ana urembo wake, wanasema ni kahaba. Mtu anaweza kuwa ni tajiri, biashara vinatembea vizuri, lakini wanasema ni Freemason. Wanaweza sema ule pasta anaanza kashuka, atumuonake sawa, sababu ana upako. Wakati mwingine mtu akiinuliwa juu, ushuhuda yake inapoteaka. Au niseme Mungu akiinua mtu, ushuhuda inapoteaka. Sasa wakati watu watasema uko mwizi, uko mlevi, uko mchawi, Usipambane na watu au usihukumu watu. Rudia nyuma kidogo, kaa ujiulize, wanasema kweli au wanasema uongo? Kama wanasema kweli, badilika. Kama waseme kweli, ambia Mungu asante. Hata Yesu alipitia hii, aliuliza wanafunzi kule nchi wanasemaka mimi ni nani? Na akawauliza, na ninyi mnasema mimi ni nani? Kama hujafikia level ya kuuliza nje watu wanasemaka mimi ni nani, manake Ukristo wako haujakamilika vizuri. Ni vizuri kukuwa na muda ya kuuliza watu wanasemaka mimi ni nani. Bwana tusaidie sana. Hukumu ya pili tutakayoizungumzia ni maneno ya kinywa chako. Ile maneno nasemaka itakuhukumu. Na Biblia nasema utatoa hesabu ya kila neno yenye unasemaka. Ukianza saa 12 ya asubuhi hadi saa 12 ya jioni, unasemaka nini? Neno yote yenye unasemaka Mungu anaandikaka. Mtu akipita unapita naye, mtu akirudia unarudia naye. Mungu anaandika. Unatukana bibi yako, unatukana mume wako, unatukana watoto wako, kirofa, uko imbwa, uko mbuzi, uko ng'ombe. Mungu anaandika. Unakaa kwenye vikao juu ya watumishi wa Mungu, unaanza teta mwanzo hadi mwisho. Mungu anaandika, na hii maneno itakuhukumu. Muko kanisa moja na mtu, lakini akipita unakuna mwenzako ile kitenge tena ile. Mwenzako anakujibia, iko sana kwa na moja tu. Mwimbaji akienda imba, unakuna mwenzako unamwambia, una ile maskati zake abadilishake. Mwenzako anakuambia na anawaka tu Nazareti tu. Mungu anaandika. Msimamizi au mhubiri alisimama kwenye madhabahu, unaanza angalia suti, unaanza angalia kiatu, unaanza angalia shati, unaangalia kama linyolewa lakini haiko mie. Mungu anaandika. Na kama pale kwenye huko ulishanisema, Mungu ameandika. Bwana asifiwe. Biblia inasema utatoa hesabu ya maneno ya kinywa chako. Unaweza kuwa huko mwizi, au rukake usiku, au uko mlevi, haujawahi kumkosea mtu, lakini siku za mwisho usishangae unaambiwa ondoka, sikukujua. Sababu gani? Unahukumiwa kwa maneno ya kinywa chako. Wanakuuliza habari ya Aisha. Aisha si alibeba mimba kwanza, kwenye alikuwa walimfukuza na aliiba pesa, alishaanza hangaika mukakumayo. Nani alikuuliza? Walikuuliza habari ya Aisha. Ile maneno yote ni ya nini? Hapa kuko mtu mwenye anajua habari za Kakuma wane mpaka Kaluba yeye za nini? Kule kukazi kwenye munaikalaka munaongeaka nini? Mu community munaongeaka nini? Nini munaongeaka? Pastor, fungua kitabu Mathayo 12:36. Usome kwa sauti kubwa tusikie nasema nini. Injili ya Mathayo sura 12:36.
Mathayo 12:36. 12:36 inasema hivi katika jina la Yesu.
Amen.
Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu, watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Amen.
Amen. Tutatoa hesabu ya maneno ya vinywa vyetu. Wewe ongea tu. Na sasa nawaambiaka, mnasemaka hatukukuwa na teta, tulikuwa naongea. Njoo muanze mtu asubuhi mpaka jioni. Njoo muongee kila mtu mwenye anapita. Na hapa kuko mtu mwenye akisikia habari anaanza tembeza mu community. Haujui kama ni kweli, haujui kama ni uongo. Mungu atusamehe sana. Usipofanya angalisho, maneno ya kinywa chako itakuhukumu. Njoo Biblia inatuambia kila mtu atatoa hesabu ya maneno ya vinywa vyake. Hukumu ya pili ni zamiri zako. Zamiri yako inakwambiaka nini? Zamiri zinakwambia nini? Kuna watu wana zamiri na kuna wengine zamiri zao zilishaka kufa. Yenye natuonesha utofauti kati ya mtu na mnyama ni zamiri. Zamiri za mwanadamu zikikufa, anakuwa mubaya sana kushinda nyama. Hakuna siku utaonaka ng'ombe ya dume inapanzia yenzake, hautaonaka. Hakuna siku utaonaka kuku ya jogo inafuata yenzake, never. Lakini leo mwanaume na mwanaume wanazini tena bila shida. Leo mwanamke binti iko na utayari kukamata picha, anajipiga akiwa utupu na anaiposti kwenye Facebook. Leo mwanadamu iko na uwezo ya kufanya uzinifu na nyama. Zamiri hakuna, zamiri hakuna. Sasa nikuulize, zamiri zako zinakwambiaka nini? Aya, unaweza kuwa na mwanamke ndani ya nyumba, au niseme mke wako ndani ya nyumba, na nje uko na watano, uko na wasita. Juu ya nini? Aya, unaweza kuwa wewe mama wa mnyumba, uko na mume wako, lakini uko naenda nje. Zamiri zinakwambia nini? Kisha unamwambia wewe tu njoo wangu, hakuna mwingine. Wanaume wengine nawaona kama malogoropa. Zamiri zimekufa. Zamiri haziko tena. Wakati mwingine unataka kufanya mabaya, lakini zamiri zako zinakuzungumzia. Unataka fanya dhambi, zamiri zako zinakuzungumzia. Sasa swali ni hii, zamiri zako zikikuzungumzia unafanyaka nini? Zamiri zinakwambia acha, wamesema kanisani tusifanye hivi, lakini unafanya tu. Zile zamiri zako zitakuhukumu. Mchungaji wa kanisa hakujui, mume wako, mke wako hawakujui, Wakristo walio hapa hawakujui, lakini zamiri zako zinakujua, na zile zile zamiri zitafanya uhukumiwe. Aseme Roho Mtakatifu akiingia ndani ya mtu anamfanya upya. Sasa kama Roho Mtakatifu haijakufanya upya, ungali na shida. Bwana asifiwe. Acha niingie kwenye somo. Hukumu ingine utahukumiwa ni nyingi sana, lakini hii hukumu nataka kuzungumzia hapa ni hukumu ya Mungu kwa mwanadamu. Hizi za juu na zile zenye unajua zinaweza kusaidia usihukumiwe zaidi. Sasa utakachokijua ni hiki: Kuna siku mimi na wewe tutasimama mbele ya kiti cha HUKUMU. Hakutakuwa kusamba, hakutakuwa kujitetea. Kwa sababu gani? Mwenye kunatusemea sai ni Yesu, mwenye atakuhukumu ni Yesu. Manake Mungu au niseme Kristo anakujua zaidi sana mwanzo hadi mwisho. Sasa atakapokuhukumu hautajitetea, hautasamba, kwa sababu anakujua zaidi. HUKUMU itafanyika wakati gani? HUKUMU itafanyika kisha kanisa kunyakuliwa, kisha Wakristo kupanda juu mbinguni. Biblia inasema kule juu tutafanya miaka 7, na kule au niseme muhimu miaka 7 tutakuwa tukisherekea harusi ya mwana kondoo. Mimi na wewe ndio tutakuwa bibi harusi. Sasa unajua vile furaha ya bibi harusi na bwana harusi inakuwaka, na hakutakuwaka harusi kama na ile. Kosa sherehe zote, lakini usikose kusherekea harusi ya mwana kondoo, usikose. Sasa sikiliza, wakati tutakuwa tukisherekea harusi ya mwana kondoo juu, hapa kudunia kutakuwa nini? Acha niseme mambo 5 7 hivi. Jambo ya kwanza itatokea hapa kudunia, mpinga Kristo atachomoka na atajitangaza rasmi. Kwa leo mpinga Kristo ule tunasema antichrist iko natumika kwa siri, kazi zake ziko kwa siri, lakini kanisa ikitoka duniani anakuja na anaanza fanya kazi hadharani. Jambo ya kwanza atafanya government kuwa moja na atatawala dunia mzima. Atakuja na sheria nyingi sana. Kama uliwakia utajuta kuzaliwa. Jambo la kufuata, chapa ya 666 itachomoka, na Biblia inasema hakutakuwa kuuza wala kununua kama hauna chapa kwenye paja la uso wako. Hakutakuwa kusafiri, hakutakuwa kwenda kazini, hakutakuwa kwenda shuleni kama haupigwi chapa kwenye paja la uso wako. Hauna haki ya kupata chakula. Ile wakati hakutakuwa kuuza wala kununua. Utakapopigwa chapa hapo hapo unakuwa upande wa shetani, na utakapopigwa chapa utakuwa na roho mbaya sana. Hata watoto wako utawasaliti kama hawakuwekwa chapa. Unajua Pastor Hamisi hajawekwa chapa, unaita maagenti wake na ule naye hajawekwa chapa. Jambo la kufuata, neema itatoka kwa mataifa. Neema ni nini? Neema ni kupata kitu ambacho hauistahili. Sasa wokovu hatukuistahili, lakini tulipata kwa neema. Na ukipata kitu chenye hauistahili lazima ukichunge vizuri. Sasa wokovu tuliipata kwa neema, lakini watu wanacheza nayo. Sasa kuna siku neema itaenda, na ile siku utatafuta neno la Mungu, oh my God, hautaiona. Utakimbia kwa mchungaji Watemba, utakutana haiko tena, amekwisha kunyakuliwa. Kila siku tunasema juu ya maombi, maombi, utafika hapa Saturday lango imefungwa. Kwa sababu gani? Mpinga Kristu atatawala na atataka kila kitu kikuwe chake. Jambo la kufuata, kutakuwa kuokolewa kwa damu, wale watakatifu waliobaki. Kwa sababu gani? Kutakuwa watu wenye watabaki ni watakatifu, Amelala usiku na hasira, kisha parapanda kalia usiku, anabaki sasa, atajuta, atajuta. Sasa ile wakati juu ukuwe wa Yesu inabidi upite kwenye mtihani. Utaulizwa, unapenda Yesu, unapenda shetani? Unasema mimi napenda Yesu, wanakukata lisikio. Unapenda Yesu, unapenda shetani? Mimi napenda Yesu, wanakukata vidole vya kumguu. Unapenda Yesu, unapenda shetani? Mimi napenda Yesu, wanakukata vidole. Unapenda Yesu, unapenda shetani? Mimi napenda Yesu, wanakukata mapua. Yaani mwili yote itaisha na huko naona. Wangapi watavumilia? Huko nashindwa kuokoka ya bure. Tunakwambia tu anayeamini ataokoka na atabatiziwa. Full stop. Ya bure, ya bure. Tunasema kama uko na irizi, kama unabana nayo kwenye kiti, ile siku hautaweza. Ile siku itakuwa kuokolewa kwa damu, mwili inaisha yote, unakata roho, njoo naenda. Wachache watafaulu ile kitu.
Wanipita.
Jambo la kufuata, mapigo makubwa itaipata dunia, na ile mapigo itatoka juu. Sasa wale watakaobaki hapa kudunia watajuta sana, watajuta na hakutakuwa kuokolewa tena. Jambo lingine, patatokea vita ya Armageddon. Wengi hawajue vile. Patatokea vita ya Armageddon. Sema Armageddon. Sema vizuri Armageddon. Armageddon ni nini? Ni vita yenye itafanyika kwenye mlima unaoitwa Megido. Hii mlima inapatikana Israeli, na hii vita itakamata pande zote nne za dunia, na watafiti wanasema ya kwamba hii ndio itakuwa troisieme guerre mondiale, itakuwa vita ya tatu. Sasa itakuwa namna gani? Dunia yote itajiunga pamoja ili waende wapige Israeli. Hizi silaha ziko zinatengenezwa, hizi manuklia, hizi silaha nzito nzito, sio kwa ajili yetu. Zile silaha ziko zinaandaliwa juu wapige Israeli mwisho wa dunia, na watafata Israeli juu waende ipiga, na ni kweli wataipiga, lakini Yesu atashuka kwenye mlima wa Mizeituni. Ile mlima itapasuka mara pili. Basi tasoma Biblia, soma kitabu cha Zakaria 14, iko kule mwisho mwisho karibu na Mika. Zakaria 14 mstari wa kwanza uishie kwenye mstari wa 4. Hapo tutasoma kwa urefu, tusikilize vizuri.
Kitabu cha Zekaria sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Tunasoma katika jina la Yesu. Tazama, siku moja ya Bwana inakuja, ambayo mateka watagawanyika kati yako. Kwa maana nitawakusanya mataifa yote walete vita juu ya Yerusalemu, na huo mji utapigwa, nazo nyumba zitatekwa, nao wanawake watatendwa jeuri, na nusu ya watu wa mji watatoka kwenda utumwani, ila mabaki ya watu wa mji hawatakatiliwa mbali. Hapo ndipo atakapotokea Bwana, naye atapigana na mataifa hayo kama vile alivyopigana zamani siku za vita. Na siku hiyo miguu yake itasimama juu ya mlima Mizeituni unaoelekea Yerusalemu upande wa mashariki, nao mlima Mizeituni utapanda upande wa magharibi. Litakuwako huko bonde kubwa sana, na nusu ya mlima ule utaondoka kwenda upande wa kaskazini, na nusu yake itaondoka kwenda upande wa kusini. Amen.
Amen. Yesu atashuka ili akuje kusaidia Israeli. Na wakati ile mlima wa Mizeituni itapasuka katikati, Israeli watakimbilia pale.
Mwanadamu ni mwanadamu tu. Wakati Yesu atakuwa juu ya mlima wa Mizeituni, sasa mwanadamu atapenda afate Yesu. Yesu ataingia muvita na atapiga watu kwa silaha tofauti. Hatagusa bomb, hatakuwa na grenade, hatakuwa na masasi, atawapiga kwa silaha tofauti. Ya kwanza atawapiga kwa upepo, atakuwa anafanya na unaruka kule. Atawapiga kwa mawe itakayotoka juu. Atatumia silaha nyingi sana. Atawapiga kwa mtetemeko wa ardhi, aseme kutanyesha mvua ya moto, yaani ile maji ikikuangukia, kama ulikuwa na rangi kama hizi zetu, unageuka mzungu, unamenyeka kwanza wewe. Yaani watu watatandikwa ya ajabu sana. Sasa sikiliza nikwambie, ufufuko ya kwanza wapagani hawatafufuka. Watakaofufuliwa kwa ufufuko wa kwanza ni watakatifu, wale waliojitenga na dhambi, wale waliokataa kujinajisi, wale waliokubali kufua mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo, ndio watatoka chini wanapanda juu kumlaki Yesu mawinguni. Sasa ufufuko wa pili ni wapagani ndio watafufuliwa, na sababu ni mbili kubwa yenye tafanya wapagani wafufuliwe. Ya kwanza, watafufuliwa ili wapate hukumu ya milele, na ya pili ili wapate haya ya milele. Na ukisoma kitabu cha Daniel 12, Biblia inasema wamoja watafufuliwa ili wapate utukufu ya milele, na wengine watafufuliwa ili wapate haya ya milele. Sasa ile siku itakuwa hivi, bahari itatosha wafu wote waliokufa ndani yake, na zitakuwa bahari zote. Ule mtoto mumtoshe nje, na zitakuwa bahari zote za dunia mzima. Hata wale wa Misri waliokufa kwenye bahari ya Shamu watafufuka na wataanza enda kwenye hukumuni. Makaburi zitatosha wafu wote waliokufa ndani yake, wanaanza enda kwenye hukumu. Hata kama uligongwa na gari ukasagika wewe wote, utatoka. Hata kama ulichomwa na moto utatoka. Na leo kuna nchi ambazo haziziki watu. Mtu akikufa wanamtia sehemu ya juu kwenye makaa, wanamlunguza, kisha wanachukua yale majifu, sijui wanayafanya nini. Sasa wale wote waliolunguzwa, waliochomwa na moto watatoka. Na ile siku watu watakuwa wengi na dunia itajaa watu sana wakienda hukumuni. Na ile siku tutajuana, Wakristo tutawajua na wapagani vile vile tutawajua. Acha nikwambie kitu kitakuvunja moyo. Kama ulipatiaka mtu sumu, utamuona pale. Tunasimama sote mbele ya kiti cha hukumu. Kama uliwaka mtu kwa njia ya uchawi, utamuona pale. Kama ulipigaka mtu kisu, utamuona pale. Kama uliuaka kwa njia ya kutosha mimba, ule mtu utamuona pale anasimama. Fikiria, fikiria hiyo picha itakuwa namna gani? Jaribu kufikiria. Uliua mtu kisha unamuona, na bahati mubaya mkutanane macho hivi. Utajisi namna gani? Utamuona pale, naye anaenda kwenye hukumu. Sasa nikuulize Mkristo, ukitoka saa hii duniani au parapanda ya Bwana inalia, utakuwa upande gani? Hizi siku hakuna vya kukaza mtu. Ukipenda unaokoka, ukipenda usiokoke, kwa sababu maisha ya Ukristo ni ya mtu mwenyewe binafsi.
Maandiko nasema kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe. Sasa maisha ya Ukristo ni ya mtu. Sasa ukitaka unaokoka, ukitaka unaacha kule mbele, utajuta kuzaliwa, utajuta kuzaliwa. Sasa mbingu tunayoijua inaongozwa na vitabu vitatu vikubwa. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha ukumbusho ya matendo mema. Kila tendo njema unayoifanya inaandikwa. Ulisaidia wajane, ulisaidia wasiojiweza, ulitoa pesa ya kujenga kanisa, ulifanya kila tendo njema, Mungu anaandika. Maandiko nasema nini? Tusichoke kutenda mema, kwa sababu tutalipwa tusipozimia mioyo. Kila mema yote unaifanya inaandikwa na utalipwa. Ukisoma kitabu cha Esther, sijui sura ngapi, Biblia inasema ilifika siku Mordekai anaanza kuuawa. Ilifanyika namna gani? Ilibidi kesho Mordekai auawe. Leo asubuhi Hamani anachukua sanda nyeusi pamoja na msalaba, anaenda anapita kwenye mlango, anaambia Mordekai, kesho tunakutungika, tunakunyonga. Mordekai akasema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Sasa sikiliza, aseme ilipofika usiku ya kukuchia kesho, mfalme akakosa usingizi. Anatafuta usingizi, inashindikana. Anatafuta usingizi, inashindikana. Akaambia watu wake wa kazi, mniletee kitabu akasema mniletee waimbaji waimbe nione kama napata usingizi. Hakuna usingizi. Akasema basi mniletee kitabu cha ukumbusho nisome. Biblia inasema peji ya kwanza alifungua, akafikia kupeji ya Mordekai, akasoma, aseme hii siku Mordekai alituponyesha kifo. Akauliza watumishi wake, huyu mtu mwenye alituponyeshaka kifo tulimsaidiaka nini? Wakasema hakuna. Tulimwongezeaka mshahara? Hakuna. Tulimupandishaka cheo? Hakuna. Mfalme akasema kesho asubuhi Mordekai anainuliwa. Hamani anasema kesho asubuhi Mordekai atauawa. Mfalme anasema kesho asubuhi Mordekai atainuliwa. Nini ilifanya Mordekai aepuke kifo na aende mpaka mwelevation? Kwa sababu jina yake ilikuwa imeandikwa mkitabu cha ukumbusho. Sasa unapopitia mateso, shida, utakapoambia Bwana, kumbuka jinsi nilivyotembea mbele zako, atakamata kitabu cha ukumbusho, anaangalia jina yako na anakuepusha na mabaya. Kitabu cha pili ni kitabu cha uzima. Hapa ni majina yote ya watakatifu inaandikwa. Siku liishi maisha matakatifu, Bwana kaandika. Sasa usifurahie tu kuandikwa mkitabu cha familia, usifurahie tu kuandikwa mkitabu cha kanisa, furahia sana kuandikwa mkitabu cha uzima. Wanafunzi wanakuja, Bwana, kwenye tulikuwa tulitoa mapepo, kwenye tulikuwa tuliponya wagonjwa, tulifufua wafu. Yesu akasema msifurahi kwa sababu pepo ziliwatii, mfurahi kwa sababu majina yenu inaandikwa mkitabu cha uzima. Nguvu utakayoitumia ni jina yako kuandikwa mkitabu cha uzima, hakuna kingine. Haina maana urukeruke hapa, ufundishe fundishe hapa, uzunguruke zunguruke mitaani, niko pastor, niko evangeliste, niko apostle, niko mwimbaji, na jina yako iko mkitabu cha hukumu. Itakusaidia nini? Haina maana tujae hapa wengi, haisaidii kitu. Haina maana ujinyime ukuje kanisani kisha usipatikane mkitabu cha uzima, haina maana. Kitabu cha tatu ni kitabu cha hukumu.
Ni kitabu cha hukumu. Ndani ya hii kitabu mnaandikwa majina yote ya wale ambao hawatembei sawasawa na mapenzi ya Mungu. Maanake nini? Kila tendo mbaya unayoifanya inaandikwa. Uliiba, ulizini, ulitukana, uliteta, uliruka usiku, Mungu anaandika. Na ile siku majina zitaitwa. Itakuwa namna gani? Mungu atachukua kitabu. Ile kitabu Mungu atakayoichukua aseme wataanza kuita majina. Jina zinaweza fanana, lakini matendo yetu haitafanana. Na wataanza ita kila jina. Wakati watakapofungua kitabu cha uzima, wataanza ita kila jina. Sijue kwenye kitabu cha uzima wataanzia kujina gani. Acha niseme jina yangu, watanianzia hako, na Mungu anipatie hii neema. Bakimaliza mimi na wewe wanakuita. Haleluya. David Bulambo. Maandiko nasema wakati utakuwa na sogea na matendo yako iko na kufuata. Kwenye hiki kitabu cha uzima, wakati uko na sogea na matendo yako iko na kufuata, unaanza ona siku ulihubiri, unaanza ona siku ulitoa sadaka, unaanza ona siku ulifunga, unaanza ona siku wewe peke ulikamata kifungo chako pasipo kukazwa, unaanza ona siku uliishi maisha matakatifu, unaanza ona vile ulijitenga na dhambi. Matendo yako yote utayaona pale, na matendo mazuri itakapoonekana, Kristo atasema, karibu mwanangu ulioshinda ziki za dunia, wende kwenye mkono wa kuume. Wanaingia kwa jina ingine, wanaingia kwa jina ingine, asi watu watakuwa wengi sana. Sasa utakosa juu ya nini? Mamilioni, mamilioni, mamilioni ya watu, kisha wewe ukose. Weka mkono juu, sema sitakosa kwenye kitabu cha uzima.
Kosa kwenye kitabu cha
Na usikose. Majina zitakuwa nyingi sana, hazina hesabu. Aseme watakapomaliza kuita majina kwenye kitabu cha uzima, kile kitabu kitafungwa. Kisha wanachukua kitabu cha hukumu, kitabu cha mauti kitaletwa. Wataanza ita majina hapa, sijue jina ya nani itaanza, lakini wewe jina lako ishakuwa kitabu cha uzima, usiogope tena. Jina ya kwanza Lundakala na chomoka. Aseme Lundakala akichomoka na matendo yake iko naifuata, iko naiona.
toto, toto, toto,
Anaona siku aliruka usiku, siku aliingizana kisu, siku alifanya shauri ya kuua mtu, siku aliiba, siku watumishi wa Mungu walimshauria hakupenda kusikia, walimwambia hizi mairizi zitakuwa achana nazo, hakusikia.
nenda kwa mama, nenda mama kupatia
Iko anaona matendo yake pale. Na Biblia inasema mataifa yote yatakuwa pale, kila lugha, kila rangi, kila taifa, wote wa Chinese, sisi wote tutakuwa pale, na matendo ya kila mtu itaonekana. Kwa sababu gani? Itakuwa hadharani. Aseme ile siku njo mtaona heshima ya watu wa Mungu, ile siku mtaona heshima ya watumishi wa Mungu. Leo mko mnatudharau, ona kasuti, ona kakiato, ona nyele yake. Ile siku mtaona heshima ya watakatifu, mtaiona tu, mtaona heshima. Sasa wale watu wenye wataitwa kwenye kitabu cha hukumu wataambiwa ondoka, sikuwajua, mwende kwenye mkono Wa kushoto.
Enda kwa mama.
Waimbaji walituimbia hapo, toka, wataenda kule. Acha nikuulize hivi, majina zitakapoitwa utakuwa sehemu gani? Sehemu ya uzima. Bwana wabariki. Nikisema nikuulize hivi, watu wangapi ulishawaleta kwa Kristo? Wangapi? Watu wangapi ulishawafukuza kwa Yesu? Wangapi? Wangapi? Sasa hii hukumu itakapoisha, njoo itafika peji ingine yenye inaitwa moto wa jehanamu. Hii moto wa jehanamu ni moto yenye iliandaliwa kwa ajili ya shetani na maajenti zake peke yake. Sasa shetani akasema, sitaingia peke yangu, acha nitafute maagents, na alishawapata. Moto wa jehanamu haiko mzaa, haiko historia. Leo njo manabii wa uongo wanadanganya watu, wanawaambia aseme moto wa jehanamu haitakuwaka. Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa huruma. Ndiyo, Mungu ni wa huruma, lakini akipanda hasira anaweza choma hii Kakuma kusekunde moja, tunageuka majivu. Anaweza kutupoteza hasira zake zikiwaka. Kumbuka habari ya Sodoma na Gomora, walitenda dhambi sana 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 sana, asema mpaka hasira ya Mungu ikawaka, akatuma wa malaika mwende Sodoma na Gomora. Walipofika kwa Lutu, Lutu akawaambia, malaika akaambia Lutu, Mungu anatutuma tukuje tuchome hii mji. Sasa sikiliza Lutu, kama uko na wandugu, uko na watoto, waambie watoke. Kunabakia saa moja tulunguze hii mji. Aseme Lutu pale Sodoma na Gomora palikuwa mabinti zake wawili walikuwa naolewa pale. Lutu akaenda kwa binti wa kwanza, chukua kila kitu chote chenye utaweza, nifuate. Hivi kisi niko nakwambia sai hii mji wanataka ilunguze, na kuna bakia lisaa ni moja na wamalaika wako mwangu. Aseme wamalaika wakawakamata wakawapeleka nje ya mji, akawapatia condition, msiangalie nyuma. Mwenye ataangalia nyuma atageuka nguzo ya chumvi. Wakaenda. Unajua Mungu alifanya namna gani? Mungu alitosha moto ya chini na ya juu. Ange na hasira za Mungu. Hizi mavolkano zote zilifanya kazi. Alitosha moto chini na juu. Sasa Loti kule kwenye walienda walisikia pu, pu, ni mabomu. Jeko nalia mwile nchi. Ile mji ikalungula. Kwanza ukitafuta Sodoma na Gomora muhistoriki hautaiona. Na ukiona haina sura. Watu wa wakati wa Nuhu walifanya dhambi ya kupindukia kushinda yenye tunafanya leo. Mungu akakasirika, akaambia Nuhu, jenga safina. Nuhu akajenga safina. Alipomaliza kujenga safina, Mungu akamwambia, ambia watu wakuje waingie msafina. Nuhu akatembea katika miji na vijiji, anaambia watu njoo muingie kwenye safina. Wako wanamcheka tu, asema mzee ikala chini. Na watafiti wanasema miaka mingi ilipita mvua inyeshe. Sasa wakaona kama ni mizaa, kubya Mungu kwake mizaa. Hivi kizi niko nakufundisha hapa, kama utacheka sawa tu, kama utadharau sawa tu, lakini kuko siku utakumbuka. Nuhu akatembea katika miji na vijiji, yuko anaambia watu mkuje, safina imejaa. Sema mzee, kala chini mzee. Akaambia Mungu wanakataa kukuja. Mungu akamwambia wende tena. Nuhu akaenda na uzee wake, akatembea katika miji, akatembea katika vijiji, mkuje, mkuje. Hakuna aliyemsikia.
Mungu akamwambia, ambia watu panabakia 7 days. Nani alimsikia? Nuhu akasema hawanisikii. Mungu akamwambia okay, vile hawakusikii, wende mpori ulete manyama. Ilifika jioni, wanaona mzee Nuhu anakuja na manyama nyuma yake. Mwanadamu ni kushangaa tu, ase huyu mzee na madawa kabisa, anaongea na manyama. Ingelikuwa hii wakati wetu, na wengine wako wanapiga picha Piuf, na wanaposti kwa WhatsApp, Piuf, na wanaposti kwa Facebook. Ndio mwanadamu ule, ndio mwanadamu. Nyama zote zikaingia. Mungu alifanya namna gani? Alitosha maji chini, hizi chemchem za maji zilifufuka, zilifunguka na akatosha maji juu. Mvua ilinyesha siku 40. Wadada wazuri walifariki, wakaka wazuri, wababa wenye pesa. Na ile mji ilikuwa mji yenye imeendelea sana. Kuna kitu kinanifurahisha, wakati watu wako na zama, safina ya Nuhu ilikuwa inapanda juu. Ukikubali neno la Mungu hautashuka, utapanda. Sasa watafiti wanasema aseme babake na baba mkwe yake na Nuhu, yani baba yake na mke wa Nuhu alikuwa anapiga hodi kusafina, ndio anamwambia haiko mimi nilifunga mlango, mwenye alifunga ni nani? Ni Mungu. Mungu ndiye amefunga. Sasa ukiangalia hizi picha mbili zenye nimekupea na hii dunia tulimo sahihi, akili itumike. Sasa wakati wa Sodoma na Gomora ni mafamilia ndio zilipona. Wakati wa Nuhu ni familia ndio ilipona. Je, wewe utaokolewa na familia yako? Aye, watoto wanaweza kuwa kwenye dhambi na baba anapiga mikono, mama anapiga mikono. Aye, mke wako anaweza kuwa kwenye dhambi na unapiga mikono, unafurahi tu. Itakufanyia nini uingie mbinguni peke yako? Baba yuko kwenye dhambi, mama anapiga mikono. Hey, atajijua na Mungu wake. Juu ya nini? Itakuwa furaha tutakapoingia mbinguni, unajiangalia huku, mama yuko huku, watoto wako huku. Leo tukisema kila mtu mwenyewe kwa hapa asimame yeye na familia yake, itakuwa namna gani? Unakuja kanisani unaacha watoto, unakuja kanisani unaacha mama, unakuja kanisani unaacha baba. Wewe umeokoka wewe? Umeokoka wewe? Wewe uko kwenye raha ya milele, baba yuko kwenye moto wa jehanamu, wazazi wako huku juu. Wewe umeokoka? Hatukuje kanisani juu tuonekane, tuoneshe masuti. Tunakuja kanisani sababu mbili. Ya kwanza, Mungu atuone. Ya pili, majina zetu ziandikwe kwenye kitabu cha uzima. Full stop. Vile vingine Mungu havijui. Oh, niko supervisor. Oh, mie njoo archbishop. Oh, mie njoo nani. Mungu ajue vile. Mungu anajua utakatifu yenyeko ndani ya mtu. Leo uamue tu. Chukua maamuzi. Sisi hatutakaza mtu, hatutaita watu hapa mbele. Tutaombea kule chini. Ukiamua vizuri, kuja ona pastor, kuja ona watumishi wa Mungu, utengeneze. Kila kitu kinaweza kukutenga na Mungu. Kila kitu kinaweza kukukosesha ufalme wa Mungu. Fanyia hayo hivi, bye bye. Tunachana na wewe leo. Na hivi kisini kuna kuambia sai muda wote parapande neza leo. Anasema sawa tu, sema tu. Sema tu ah. Tashangala. Unasema ha? Fanya tu. Acha niseme hivi kwa kumalizia. Biblia inasema njoni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na kusumbuka na mizigo mizito, nitawapumzisha.
Hakuambia miti, alituambia sisi, mizigo ni ya zambi, njoo. Akasema tena hivi, njoni tusemezane, hata kama zambi zenu ziwe nyekundu kama damu, nitazifanya nyeupe kama theluji. Anasema tena hivi, kila nafsi itendayo zambi itakufa. Ukisoma kitabu cha Ayubu sura 1, aseme katika nchi ya Usi palikuwa mtu mkamilifu, mnyenyekevu na mwenye kumwogopa Mungu. Tuko na haja ya watu ambao wataokoka kikweli kweli, hapana mizaa. Shida tunayo, mtu anakuja na zambi zake kanisani na narudia na zambi zake, ile ndio shida. Shemasi, funga mlango, tuombe dakika kidogo. Baba ni makapi
Yatatupwa motoni.